Kuna mama mmoja alikuwa yuko anajionea sana huruma. Hakuweza kutengeneza furaha juu ya maisha yake kwa sababu aliamini ya kwamba furaha pekee anaweza akaipata juu ya mume wake. Lakini alivyopata mume, ile furaha hakuipata. Lakini akajipa matumaini na kusema huenda nikipata watoto nitakuwa nina furaha. Lakini hata alipopata watoto hakuwa na furaha, kwa sababu furaha siku zote huwa haitengenezwi na watoto wako. Furaha siku zote haiwezi katengenezwa na mume wako. Yule mama akawa yuko na roho ya huzuni sana ndani yake, na akawa yuko anajionea huruma sana. Alipokuwa kila siku anajionea huruma, akajua ipo siku mume wake atabadilika. Lakini mume wake alikuwa ni mtu wa kutazama sana mpira. Kwa hiyo mama ilipofika kipindi anahitaji akae karibu na mume wake, bali mume yuko bize na mpira. Akajua labda nitakaa na watoto wangu watanipa furaha, lakini nao watoto wakawa bize na michezo yao. Kwa hiyo akawa anajikuta ndani ya nyumba yake yuko mpweke sana, hayuko mtu wa kumpa furaha wala matumaini. Nini nataka nikwambie, furaha pekee una uwezo wa kuitengeneza wewe bila watu wengine. Wengi tunakosea sana, tunahitaji watu watutengeneze furaha sisi, na hii imebebwa na roho ya kujionea huruma. Basi yule mama akawa kila siku anajionea huruma, anaona kama dunia imemtupa. Basi ikafika kipindi yule mama akawa yuko anateseka sana, kwa sababu anapomhitaji mume wake, eza mwili wake upate kutulia, anashindwa kumpata mume wake kwa sababu mume wake yuko bize na mambo yake. Akawa anaenda chooni, akifika chooni anajichua, akishajichua anakaa pale chooni analia sana. Akishamaliza kulia anaenda anajiangalia kwenye kioo, anajiangalia macho yalivyo mekundu, ananyong'onyea sana, anajifuta machozi, anaenda anaoga. Akishaoga anatoka kwa kunyong'onyea sana. Wakati huo mume wake yuko sebleni amekaa, anapita pale hivi, anapita pale sebleni kwa unyonge, huku anamwangalia mume wake namna hii, kwa kutia huruma anamwangalia mume wake. Lakini mume wake si kana kwamba yeye hana furaha, mume wake yuko na furaha, alafu yuko pale mezani anakula bisi, anakula kalanga, alafu anamwambia mke wake, baby, naomba uniletee na maji. Mwanamke huku kumbuka na huzuni ndani ya moyo, anahuzunika sana, alafu bado yule yule mtu anayemkosesha amani anamtuma, anamwambia oya baby, niletee maji, baby niletee na juisi. Sasa my dear, yule mama akawa anaingia na roho ya kujikataa, roho ya huzuni, roho ya nini. Siku nikamwambia mama, sikiliza nikwambie, hata ulie machozi ya mama, furaha ya moyo wako unaitafuta wewe. Mojawapo, hata ukiwanunia watu fulani kwa sababu hawakupi furaha, haijalishi kana kwamba wewe utakuwa na amani. Amani ya pekee ni wewe unaitengeneza. Ndio maana Mungu akapata kutuambia shukuruni katika kila jambo. Masikini wa kwanza ni yule ambaye anahitaji kuonewa huruma ili watu wengine wamuonee huruma. Sikiliza nikupe protocol ya Mungu. Siku zote Mungu connection yake hataki tujionee huruma, kwa sababu sisi ni mfano wake, bali Mungu anataka sisi tuonee watu wengine huruma. Na tunapoonea watu wengine huruma, basi ile mbegu ambayo tunaipanda mavuno yake yanakuwa ni vipi? Mungu analeta watu wengine nyuma yetu wa kutuonea huruma sisi. Sasa ujinga ni wewe pale ambapo unatengeneza watu wa kuonea huruma. Ndio maana unapanda mbegu, mbegu inaoza wala haikui. Unapanda mbegu, mbegu inapotea. Mbegu pekee ya kupanda ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa na amani, waonee huruma watu wengine. Unapomwonea huruma mtu mwingine, basi ile mbegu unayoipanda basi kule itachipua. Ikishachipua mazao yake unakula vipi? Mungu anawainua watu wengine, akiinua watu wengine ndio wanakuja kukuonea huruma. Ndio maana ninaposoma maandiko vizuri sana ninakutana na stori ya Abraham. Mungu anamwambia Abraham, nitaliinua jina lako katikati ya mataifa na nitalitukuza, kampa signal. Lakini Abraham, ukumbuke na wewe ukawe baraka juu ya watu. Alichomaanisha Mungu, kapande mbegu kwa watu na mimi nitainua watu wa kukuinua wewe zaidi. Sasa ujinga ni pale unapotengeneza roho ya kujionea huruma na unataka watu wawe wanakuonea huruma. My dear, hayuko mtu atakaye kuonea huruma kama wewe hutaki kuonea huruma watu wengine. Acha kaloka kishetani, kaloa ambako hauwezi ukapata majibu. Roho ya kupata majibu ni roho ya kunyanyuka. Ndio maana yule mtu alivyokaa pale kwenye bilika kwa miaka 30 karibia na 8, amekaaga tu pale anasubiri mtu kumuingiza bilikani. Alikuwa na roho ya kujionea huruma, anasema ni nani ambaye ataniingiza bilikani? Lini atatokea mtu akuniingiza bilikani? Malaika wanashuka wanatibua maji kwenye bilika, watu wanaenda wanadumbukia wanapona, lakini yule bado amekaaga pale anasubiria mtu akumbeba. Na hii ndiyo tabia ya watu ambao wako wanajionea huruma. Sikia nikwambie, pale inafika watu wanapona, wanaendelea na maisha yao. Miaka 30 imefika, bado anasubiria mtu akumdumbukiza bilikani. Miaka 33 imefika, bado miaka inaenda, bado anatafuta. Siku Yesu anakuja anamwambia, wewe unataka kupona, bado jibu lake limekaa kimasikini, anasema mimi. Sasa unafikiri Yesu alikuwa anamuuliza? Anasema unataka kupona, jibu ni Ndiyo ama hapana? Anaanza kuelezea milolongo, akajua Yesu atasikitika. Anamwambia, mimi hapa unaponiona Jizasi, yani Jizasi kikweli, unaponiona mahali hapa mimi unavyoniona hivi, sina mtu Jizasi wa kunidumbukiza mle birikani, ni kila nikijikongoja wenzangu wananitangulia wanadumbukia, mimi nabakia hapa hapa, sina mtu. Alijua kabisa akieleza hivyo Yesu atasikitika, atasema jamani pole, jamani ndo iko hivyo, watu wabaya. Lakini Yesu akamwambia, sikiliza wewe, hebu nyanyuka. Wala kwenda kumshika mkono, akamwambia nyanyuka. Na niko ninasema na wewe mtu wa Mungu, nyanyuka mahali ulipo, anza kutembea. Utajiri hauji kwa mtu ambaye yuko anajionea huruma. Ninakwambia furaha haiji kwa mtu anayejionea huruma. Nyanyuka, anza kutembea. Waige wale wakoma wanne, siku zote wamekaa wamewaza, wenda walijionea huruma sana. Ilifika kipindi wakasema, sikiliza jamani, twendeni kule langoni kwa mji. Walivyosemezana wakasema, tukienda kule mjini tunaona nako kuna njaa, tutakufa. Wakasemezana kwa mara nyingine, wakasema hapa kilichobakia opportunity ni moja tu, kuelekea waliko jeshi la Washami. Wale Washami kama watatuua tutakufa kama ambavyo tutakufa hapa, na kama watatuhifadhi basi tutakuwa hai. Angalia wakoma wakaanza kutembea, wakaanza kunyanyua hatua zao. Wakoma wanatembea namna hii. Mungu akapata kusikia hawa majamaa wamejiamini, wacha nitende mkono wangu juu yao, maana Mungu ambatani na mtu ambaye siku zote anajionea huruma. Wakoma walipoamua kuchukua hatua ya kujikubali, hakuchukua hatua ya kuto kujionea huruma, ndipo Mungu alivyopata kuwasikia. Mungu akapata kuweka kishindo kikubwa kikatetemeka. Washami wakashtuka, wakasema hey, inaonekana huyu mfalme amealika majeshi mengine waje watupige mahali hapa, jamani tukimbie. Washami nduki, kumbe ni wakoma watu wanne. Haijalishi uko vipi, ukiamua kufanya mabadiliko unaweza kufanya mabadiliko ndani ya dakika chache. Ukiamua kuto kufanya mabadiliko utakuwa ni maskini wa kutupwa na utabakiaga kusema Mungu atendi. Mungu anatenda na watu wanaochukua hatua. Acha kulialia robo shaka like metalasa. Unaona kama vichomi vya tumbo, unajionea huruma sana, na ukijionea huruma ni sawasawa unaabudu sanamu, maana siku zote huu mwili ni sanamu. Unavyojionea huruma unafanya ibada ya kujiabudu sanamu, na Mungu haambatani na watu waabuduo sanamu. Acha kuabudu sanamu hiyo, simama, usijionee huruma, nyanyuka, tembea. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Haijalishi ndoa yako inasumbua kiasi gani, haijalishi familia yako inasumbua kiasi gani, haijalishi uko na huzuni kiasi gani, sahau maumivu unayopitia, weka kando, maana hata ukilia haitasaidia chochote. Punguza uchungu, alafu shukuru Mungu, sema asante Mungu kwa hili kutokea, na kwa sababu limetokea, njia pekee ninayoiona ya kupita ni hapa. Nyanyuka, anza kutembea, utauona mkono wa Mungu. Ujinga mkubwa ni kutaka watu wakuonee huruma. Hayuko atakayekuonea huruma, na watu watakuangalia, watasema pole, na wataendelea na maisha yao. Ona wenzio namna hii, tunaendelea huku vichakani, hatujionei huruma. Kenge ikitokea tunaikanyaga, tunaisigina, tunaendelea na safari. Hamna muda wa kupoteza kujionea huruma. Majasusi wa Mungu hawahangaiki na mambo mengine, maji sijui, yani umejionea huruma mpaka umekuwa mtumwa wa kijinga. Mara uchukue maji uanze kumwaga mwaga, mara chumvi, mara keki, na matokeo hayatokei.